This man, I met a pastor from Malawi, right?
Nilikutana na huyu na pasta wenu huko Malawi.
I gave my contacts to them like I always do when I meet someone.
Nilimpa namba zangu kama vile ninavyokutana na mtu mwingine.
But then I did not hear anything after that time.
Sorry.
I did not hear from them after that.
Toka kipindi hicho sikusikia chochote kutoka kwake.
Until just recently, this man, he called me up. He says, I have your contact.
Mpaka pale aliponipigia na kusema kwamba ana namba zangu.
And he was interested in the books that we have,
Na alikuwa amefurahishwa na amependa vitabu vyenye tulikuwa navyo.
their Bible study books.
Vitabu vya kujifunza Biblia.
And, of course, he invited me to be here this morning.
Na bila shaka amenialika mimi kuwepo na nyinyi hapa asubuhi ya leo.
And again, as my brother-in-law said,
Na kama shemeji yangu alivyosema, tuna furaha kuwepo nanyi hapa.
we are happy to be here. Both he and I and our wives
Sisi wote wawili na maisha yetu,
are missionaries with Zion Fellowship.
sisi ni wamishonari.
It is a fellowship, it is a mission that is teaching the Word of God
Wamishonari katika huduma ya Sayuni. Amen.
in many churches throughout Tanzania.
Katika makanisa mengi hapa Tanzania.
And also our fellowship has missionaries in many other places in Africa and other parts of the world.
Na pia ushirika wetu una sehemu nyingi sana za nje ya Tanzania na sehemu zingine za duniani.
So it's my wife and I, it's Pastor Daniel and his wife.
Kwa hiyo ni mke wangu na mimi pamoja na Pastor Daniel na mke wake.
And in this year, Pastor Daniel's parents from Malawi,
Katika mwaka huu Pastor Daniel alikwenda Malawi.
they will be moving to Tanzania and joining us.
Na atakuwa anatoka kule kuja hapa Tanzania kuungana nasi.
So the team of Zion missionaries in Tanzania will be 3 couples.
Kwa hiyo huduma ya Sayuni wa mishonari hapa Tanzania tutakuwa watu watatu. Tutakuwa wanandoa watatu.
And we are looking forward with excitement to what God has for Tanzania.
Na tuna furaha kubwa kuangalia yale ya mbele ambayo Mungu anayo kwa ajili ya Tanzania.
Amen?
Amen.
Amen. I want to ask you some questions.
Nataka nikuulize maswali.
How many of you are carrying something in your heart?
Ni wangapi wenu mna kitu katika mioyo yenu?
You are carrying some kind of problem in your heart.
Una matatizo, labda una matatizo katika maisha yako.
Maybe it is a financial problem.
Labda ni matatizo ya uchumi,
Maybe it is a family problem.
labda ni matatizo ya familia,
Maybe you are struggling with some sort of sadness or depression.
au upo katika huzuni.
How many of you have had a situation, have had obstacles in your life
Ni wangapi wenu wana vizuizi katika maisha yenu
that have been opposing you for not just a short time, but a period of time?
ambayo yanakuzuia wewe, sio katika muda mfupi, lakini katika muda mrefu?
Is there anyone here?
Kuna mtu wa namna hiyo hapa?
Anyone at all that you're having some opposition, some problems in your life?
Wale wote ambao mna matatizo katika maisha yenu.
Well, I see a couple of hands.
Ninaona mikono michache.
And I want to say this.
Na sitaki kusema hiki.
We're going to look in the Word of God
Tunakwenda kuangalia katika neno la Bwana.
at a passage that I felt the Lord quickened to me.
Vitu ambavyo Bwana ameniletea kwa haraka.
But before we do that,
Lakini kabla ya kufanya hivyo, na nakwenda kuomba.
I'm going to pray. You know, God can give us the solution to our problems.
Unajua Mungu anaweza kutoa solution katika matatizo yetu.
God can give us His wisdom from above.
Mungu anaweza kutupa hekima yetu, hekima yake.
God can give us His healing.
Mungu anaweza akatupa uponyaji.
And He can do this at any time He desires,
Na anaweza akafanya hivyo muda wote anaotaka.
in any way He desires.
Katika njia yoyote anayoitamani yeye.
He can do it when we're in the shamba tomorrow
Au atafanya hivyo ukiwa katika shamba kesho au katika biashara zako.
or at the business. Many times He does it here in His house.
Muda mwingi anafanya hapa katika hii nyumba.
Sometimes it's during praise or worship. He comes and He touches us in a special way.
Muda mwingine ni kupitia kuabudu na kusifu, anashuka na kuwaguseni.
But it's also sometimes when the Word of God goes forth,
Na ni kwa muda mwingine wakati neno la Bwana linapokuja,
the one who will minister the Word of God this morning
mtu ambaye atakwenda kufundisha neno la Bwana asubuhi ya leo
is the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
How many of you believe that God loves you?
Ni wangapi wenu anaamini kwamba Yesu anakupenda?
And you therefore believe that because He loves you, He wants to move on your behalf. He wants to give you the answer.
Na unatakiwa kujua kwamba kama anakupenda atakupa majibu ya yale uliyokuwa unayataka.
Amen. Let's pray.
Amen, tuombe.
Father, we thank you so much for your great love for us. Lord, we thank you that you have called us to be your very own people, that we are the sheep of your pasture. Lord, that you know every detail of our lives. You know what we struggle with. You know what is opposing us. And you are greater than that thing. And so this morning we humble ourselves and we seek your face. And we say, God, have your good pleasure in our lives. If you would choose to give us your wisdom, your solution to release us from that trial, that problem, at this time, as your word goes forth, Lord, we say hallelujah. Lord, if you choose that we should remain in the situation for some time longer, we also say hallelujah. We ask now that you will anoint by the power of your Holy Spirit your word. And as it goes forth, it will not return void. Lord, that it will accomplish for that which you have set it about to do. Pray this in Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. I want to share some verses.
Napenda kushirikiana nanyi mistari michache.
They come towards the end of Matthew chapter 7.
Yanatoka katika kitabu cha Mathayo, sorry.
They're at the end of chapter 7 of Matthew.
Mathayo sura ya 7 mwishoni kule.
Matthew chapter 7, verses 24
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka wa 27.
through 27. Jesus is speaking.
Yesu anasema,
Whoever hears these teachings of mine and obeys them is like a wise man who built his house upon a rock. It rained hard, the floods came, and the winds blew and beat against that house. But it did not fall because it was built on a rock. Whoever hears these teachings of mine and does not obey them is like a foolish man who built his house on sand. It rained hard, the floods came, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a loud crash. Matthew 7, 24 through 27.
alipata Mathayo sura ya 7 24 mpaka 27.
Mathayo 7:24 mpaka 27. Mathayo aliyepata somo kwa Kiswahili.
Nasoma katika jina la Bwana. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Asante.
Amen.
In the Gospel of Matthew,
Katika Injili ya Mathayo,
Jesus makes this statement
Yesu anatoa maneno haya
after a prolonged teaching.
baada ya mafundisho marefu.
It's Matthew chapter 5, 6, and 7.
Ni Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7.
And it is what we call the Sermon on the Mount, or on the Mountain.
Sorry.
We call this Jesus' Sermon from the Mountain.
Ni kama vile tunavyoita
Tunaita huduma ya
The message, teaching.
ni kama ile huduma Yesu ambayo alikuwa inaifanya kule milimani.
In the beginning of Matthew 5,
Katika Mathayo 7 mwanzoni pale.
beginning of Matthew 5,
Mathayo 7 mwanzoni.
chapter 5,
Mathayo 5. Mathayo 5.
Okay, 5.
Jesus sees a multitude of people,
Yesu anaona watu wengi,
and it says that he went up a little, he went up a ways into a mountain to be able to speak to all of them.
akaenda akapanda juu kidogo ili aweze kuwaona wale watu wote.
So early in chapter 5,
Pale mwanzo katika sura ya 5
Jesus is giving us we call them Beatitudes, they're blessings.
tunaona Yesu anatupa tunaita baraka.
Blessed are those who are poor in spirit.
Wamebarikiwa wale walio masikini katika roho.
To be poor in spirit means we realize our low position and we look to God for our help, our strength.
Kuwa masikini wa roho maana yake kwamba tupo chini, lakini tunainua macho yetu na kuangalia and we raise.
We look to God for our strength.
Na tunamwangalia Mungu kwa ajili ya nguvu zetu.
And he says, blessed are those who mourn.
Anasema wamebarikiwa wale wote wenye huzuni.
You know, one of the things we mourn about is the sin in our life and the sin in the lives of people around us.
Na vile vitu ambavyo tunakuwa na huzuni navyo, vitu vingine vinaweza kuwa ni dhambi ambazo zilikuwa zimetuzunguka na wale wote watu ambao wametuzunguka.
Blessed are the meek. Meek. Blessed are the meek. Those who are not proud.
Wamebarikiwa wale wote ambao hawajisifu,
Those who are desiring righteousness of God.
wale ambao wanautamani uzima wa Bwana.
And he goes on and he gives blessings for those that are in a spiritual condition that pleases God.
Anaendelea mbele anasema wamebarikiwa wale wote ambao wapo in a spiritual,
Condition that pleases God.
ambao wapo katika roho na kumbariki Bwana.
Then he continues in his teaching,
Pia anaendelea katika mafundisho yake,
and he talks about the followers of Jesus, Christians.
anaongelea kuhusu wafuasi wa Yesu, wale wa Kristo.
He says that we are salt and we are light.
Anasema sisi ni salt.
Sisi ni chumvi
Sisi ni chumvi
And light.
na nuru.
na nuru.
You know, those are qualities that change the surrounding.
Wale watu ambao tunaweza tukabadilisha yale mazingira yanayotuzunguka.
We're not to live our Christian life just all by ourselves, but we are to have an effect. We are to have an influence upon people around us.
Hatutakiwi kuishi kama tulivyo tu kama Wakristo, lakini tunatakiwa kuwa na ushawishi kwa wale wote ambao wanatuzunguka kwa ajili ya Bwana.
Then Jesus says, I did not come to destroy the law. I'm upholding the law.
Yesu alikuja akasema tena, sikuja kwa ajili ya kuiangusha au kuiharibu sheria, lakini kwa ajili ya kuinua.
And then he goes on and says, in fact, I'm taking the standard of the law and I'm actually raising the standard.
Sorry? No.
He's raising the standard of the law.
Alisema anainua ile sheria.
You know, in the Old Testament, they had the law. It was at a certain level.
Katika agano kulikuwa kuna sheria katika level mbalimbali.
But Jesus came, and he's the light of the world, and he brings revelation. He brings the standard higher.
Yesu alikuja akafanya mapinduzi na akainua ile sheria juu.
And then when we go into chapter 6,
Na tunapokwenda katika sura ya 6,
the first few verses, Jesus is dealing with our motives. Why do we give? Why do we fast? Why do we pray?
Yesu anajihusisha na sorry, can you go?
Yesu anajihusisha
Our motivation, why we do what we do.
Mungu anajihusisha na vile ambavyo vinatushawishi sisi. Kwa nini tunafanya?
Kwa nini tunafanya vile?
Some people do something, and what they're doing is fine, but they're doing it with the wrong reason, the wrong attitude.
Kuna watu wengine wanafanya vile vitu, wanavifanya vizuri lakini wrong decision.
Fanya katika hali mbaya, katika mtazamo mbaya.
Amen, wanavifanya katika hali mbaya na mtazamo mbaya.
And that's displeasing to the Lord.
Na hiyo haimpendezi Mungu.
He says if you give an offering
Anasema ukimtolea
just to get recognition by other people, oh, they gave 10,000, woo!
ili watu wakuone kwamba ametoa shilingi 10,000,
He says there's no spiritual reward for you.
anasema hakuna chochote ambacho kitatokea kwako.
The only reward you get, the only reward that you get
Sorry. Kila kitu ambacho unaweza ukakipata hapo,
is people, oh, yay.
yaani ni watu tu kukupigia makofi kwamba okay, ametoa, lakini la zawadi au ile faida kwa Mungu haipo.
But the reward from God is canceled because you gave for the wrong reason. Next, the Lord gives us what we call the Lord's Prayer. Next, the Lord gives us the Lord's Prayer. He teaches his disciples. He teaches us how we should pray.
Kitu kingine Yesu anatufundisha, anafundisha wafuasi wake jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba Yesu.
And then he goes from how we should pray into forgiveness.
Pia anaenda na kusema tuombe jinsi gani kwa ajili ya kupata msamaha.
But he links them together. He finishes how we should pray, and he says, for this reason you shall forgive other people so that your Father forgives you.
Na anasema katika maombi yetu, kwa sababu hiyo tunatakiwa kuwasamehe wale watu wengine kwa ajili ya Baba mbinguni.
And then he talks about the proper way, I could say, to fast.
Pia anaongelea kuhusu njia nzuri ya kufunga.
You know, you can fast, but if it's not how God desires, if it's not the right reason or the right way, you're just going without food. It's nothing.
Unajua muda mwingine unapofunga bila ile ruhusa ya Mungu unakuwa unashinda na njaa tu, haufanyi chochote.
Then Jesus talks about treasures, and he says you can have treasures here on earth, but at the end of your life, you will lose all those treasures.
Yesu pia anasema unaweza ukawa na hazina, lakini katika mwisho wa maisha yako pia unaweza ukapoteza zile hazina zako.
Or even during your life, someone could steal your treasure.
Au mtu mwingine anaweza akaiba ile hazina yako.
Or there could be corruption or decay that happens to your treasure.
Au inaweza kutokea rushwa au kitu kingine kibaya katika ile hazina yako.
But he says, rather, we should put our treasure in heaven.
Lakini yeye anasema tuziweke hazina zetu kule mbinguni.
It's a treasure that will never get lost, it will never decay, it will never be stolen.
Hiyo hazina haitaibiwa, haitaharibika na haitafanya chochote kibaya.
It is a treasure that we will have for eternity.
Ni hazina ambayo tutakuwa nayo katika maisha yote.
And then, and so many of these things, they're really linked together.
Kuna mambo yake mengi ambayo yanakutana pamoja, yani yako katika muunganiko.
He begins to talk about having a single eye. And what he means is to have a single vision.
Anaanza kwa kusema kuwa na jicho moja.
That we're not distracted by the things of this world.
Kwamba hatujaharibika katika vitu vya ulimwengu huu.
So many people, so many Christians, they're distracted by the things of this world.
Wakristo wengi wameharibiwa na vitu vingi vya dunia hii.
And he says, if your eye is single, if you have the right eternal perspective,
Anasema ukiwa na jicho moja na ukiwa umeangalia mbele,
your whole being is full of the light of God. Your whole being is full of the light of God.
maisha yako yote yatakuwa katika Bwana.
But if your eye is evil,
Lakini kama macho yako ni maovu,
you are full of darkness.
utakuwa katika giza.
And then he talks, he says, we cannot serve two different masters.
Na anasema hatuwezi tukawatumikia mabwana wawili.
Either we will serve the things of this world
Na kwamba tunaweza tukatumikia vitu vya dunia hii,
to chase after wealth and popularity and these things,
kuwa katika utajiri na vitu vyote vizuri katika ulimwengu huu,
or we will choose the Lord Jesus Christ as our master.
au tumchague Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu, kiongozi wetu.
But you cannot do both.
Lakini huwezi ukaishi katika vitu viwili.
Many people are trying to do both.
Watu wengi wanajaribu kufanya vitu viwili.
And unless they repent, unless they give their hearts to God and they forget the things of this world,
Sorry. Muda mwingine wanapeleka maisha yao kwa Bwana na wanasahau mambo mengi, mambo yote katika dunia hii.
in the end they will be very disappointed.
Lakini mwisho wake wanakuwa wamekatishwa tamaa kabisa.
And then based on those things, he's talking about the spiritual and he's talking about the physical.
Na pia anaongelea katika ulimwengu wa roho na pia katika ulimwengu wa kawaida.
Jesus says, don't take a thought for this life. Don't be concerned about this life.
Anasema msisumbukie maisha haya ya kawaida.
Don't worry about what you're going to eat.
Usiwe na wasiwasi nini utakula.
Don't worry about what you are going to wear.
Usiwe na wasiwasi nini utavaa.
Don't worry about where you will live.
Usiwe na wasiwasi wapi utakapoishi.
Our concern must be upon the things of God.
Lakini roho yako iwe katika vitu vya Bwana tu.
And he continues and he says that what we should focus on
Pia anasema vile ambavyo tunatakiwa kuviangalia
is the kingdom of God and seeking after the righteousness of God.
ni ufalme wa Mungu, anakufuata uzima wa Bwana.
He'll take care of the rest.
Atafanya yote yale yaliyobaki.
We don't have to worry.
Atafanya yote.
Praise God.
Amen.
We don't have to worry if we're focused on the Lord.
Hautakiwi kuwa na wasiwasi kama tutamwangalia Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Chapter 7.
Mlango wa 7
He's talking about
anaongelea kuhusu
judge yourself before you judge someone else.
jiangalie wewe kwanza kabla hujamwangalia mtu mwingine.
So many people are saying, look at brother so-and-so and sister, they have this problem.
Watu wengi wanasema mwangalie yule kaka, mwangalie yule pale na tatizo hili na lile.
But those very problems are in their life maybe even much larger.
Lakini unaweza ukashangaa wewe ndio una matatizo makubwa kuzidi hata wale ambao unaonyeshea mikono.
Consider yourself.
Jifikirie wewe kwanza.
Get this right here, yourself, get it right.
Wewe mwenyewe kwanza hapa.
Then you are able to help someone.
Hapo ndio utakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine.
Brother, sister,
Kaka na dada,
I want to help you with this situation.
nataka nikusaidie katika hali hii.
But you can't do that
Lakini huwezi ukafanya hicho.
till you're free.
Sorry.
Until you're free.
Huwezi ukamsaidia hicho mpaka wewe mwenyewe uwe free katika moyo wako.
And then the Lord talks about those things that are of value.
Na pia Yesu anaongelea kuhusu vile vitu vyenye thamani.
Some people waste their whole life going after things they think are valuable,
Watu wengi wanapeleka maisha yao katika vile vitu ambavyo wanaviona wenyewe ni vizuri.
but they're worth nothing
Lakini havistahili chochote katika maisha ya milele.
in eternity. Just a few days ago,
Ni siku chache tu zilizopita
I had an aunt, the sister of my mother.
nilikuwa na shangazi yangu au mama mdogo wangu, dada yake na mama, alikufa.
She died. Her life on earth is finished.
Maisha yake katika ulimwengu huu yameisha.
The money that she had, the car that she had, the job that she had, the clothes that she had, the house that she had, it doesn't matter now.
Pesa alizokuwa nazo, gari alilokuwa nalo, kazi aliyokuwa nayo, nguo alizokuwa nazo, nyumba aliyokuwa nayo, haina maana, havina maana yoyote sasa.
Now, I thank God
Sasa ninamshukuru Mungu alikuwa ni Mkristo
she was a Christian. And I believe she's in heaven with the Lord now.
na ninaamini atakuwa katika mbingu na Bwana.
But I think about that, and it helps me to refocus a perspective.
Na ninapofikiria hicho kinanisaidia mimi kuangalia mbele katika mambo mengine.
When we focus on the things of this life, we are distracted.
Tunapoangalia katika mambo ya ulimwengu huu, tunakuwa tumeharibika.
God wants us to focus not just on Him. Yes, on Him, but He has a plan, His kingdom, His agenda.
Mungu anataka tumwangalie yeye na sio yeye peke yake, yaani sio yeye tu, tumwangalie yeye katika yote, kwa sababu yeye ana mpango.
And then down in chapter 7,
Pia pale chini katika mstari wa 7
he gives us what we call in English the golden rule. It is the best rule to live by.
anatupa sisi Sheria ya sheria.
Do unto others what you would like them to do to you.
Fanya yale kwa watu ambayo wewe unapenda wakufanyie.
Treat other people the way you want to be treated.
Wafanye watu vile ambavyo wewe unapenda kufanyiwa.
Basically, that fulfills the Old Testament law. It fulfills the prophets, what they were saying. That's basically what God wants us to do.
Hiyo ndio Mungu ambaye anataka sisi tufanye, kwa sababu ndio iliyo katika agano.
And then Jesus, he talks about, he keeps comparing this natural life with eternity.
Na pia Yesu anaendelea kuongelea, analinganisha maisha ya kawaida na pia na maisha ya milele.
And he says there's two different ways that we can take, the way of the world or the way of God.
Anasema kuna njia mbili ambazo tunaweza tukazifuata, njia ya dunia na njia ya Bwana.
And he says the way of the world has a gate, and the gate is huge, it's wide, it's easy to just go right through the gate.
Anasema njia ya ulimwengu huu ni pana na ni rahisi kutembea,
But he says the way for the way of God, the gate for the way of God,
lakini njia katika mlango katika njia ya Bwana
is very narrow.
ni nyembamba sana.
You have to search for that gate. You have to search for that gate.
Unatakiwa upambane katika ule mlango.
And you can just make it through.
Na unaweza ukapita, la sio rahisi.
It's not as easy. There's two different gates.
Kuna milango miwili.
If you come to my compound
Na kama ukija katika maisha yangu
and you want to drive your car inside my compound,
na unataka kuendesha gari lako katika lile eneo langu,
I open up gates and they're wide. You could bring a big truck through those gates.
nitafungua mlango na kuna mlango mkubwa, unaweza ukaja na gari lolote ambalo unataka.
That's the wide gate.
Ni mlango mpana.
But if I am just going, but personally myself, I am going to walk outside my compound,
Lakini kama ninapotaka kwenda kutembea nje na ile eneo langu,
there's a very small gate, a very narrow gate.
kuna mlango mwembamba sana.
I just open that one, I go out, and I close it.
Ninaufungua, natoka, then naufunga.
There's a wide gate, and there's a narrow gate.
Kuna mlango mkubwa na pia kuna mlango mdogo.
The wide gate, according to Scripture, it is representing the way of the world. It's easy to go through that one.
Geti kubwa kutokana na maandiko hapa linawakilisha mambo ya dunia hii,
But that narrow gate,
lakini ule mlango mwembamba.
I have to take care to go through properly.
Na unajua natakiwa niwe vizuri ninapotaka kupita katika ulimwengu mlango mwembamba.
And Jesus is saying that narrow gate leads to life, not just life on earth, eternal life.
Yesu anasema ule mlango mwembamba unatuongoza katika maisha, na sio maisha peke yake, maisha ya milele.
There's so many people, they see the wide gate and that's what they're going for.
Na watu wengi wanauona ule mlango mpana na ndio wanaopitia,
But very few, he says, are finding the narrow gate and going on that way.
lakini ni watu wachache sana ambao wanapita katika ule mlango mwembamba.
Okay, then Jesus says, beware of false prophets.
Na pia anasema, Yesu anasema uwe makini na
False prophets. People who are pretending to be good Christians, but they're not.
Okay. Anasema muwe makini na manabii wa uongo, wale ambao wanajifanya kuwa ni Wakristo lakini sio Wakristo.
A sinner, a drunkard can stand up, they can read the Word of God, they can say something that sounds very spiritual.
Unajua mlevi au mwenye dhambi yoyote ambaye anaweza akasimama na akasoma neno la Bwana.
But they're living a life that is not the life that you want to follow.
Lakini wanaishi maisha ambayo wewe hautakiwi kuyafuata.
And in the church, there's people, they look like good Christians. Year after year, they seem to be following the Lord, but they're full of deception.
Lakini katika kanisa wanaonekana kuwa ni watu wema, watu wazuri, kwamba wanafuata neno la Bwana.
And it's not apparent. You can't just look at someone and say, oh, they went to church. He's wearing a tie. Yep, they're a Christian. It's not like that.
Unaweza ukasema huyu hapa ni Mkristo, amevaa tai au yuko hivi.
But Jesus says, over a time, you will see the fruit that their life is producing.
Lakini Yesu anasema utawatambua au utayaona yale matunda ambayo wao wanayatengeneza.
There are some plants, some trees, and they give a fruit, and the fruit is very good. It's satisfying, it's healthy.
Unajua kuna miti mingine inatoa matunda ambayo ni mazuri, matunda matamu.
There's some other plants, some other trees, they give a fruit, and it's poisonous. It will kill you.
Lakini kuna miti mingine ambayo inatoa matunda makali na matunda yenye sumu ambayo yanaweza kuua.
And the Lord says, you want to know if someone's a true Christian or if they're a false prophet, look at the fruit of their life.
Na Yesu anasema ukitaka kujua kwamba wewe ni Mkristo wa kweli au ni nabii wa kweli, uangalie matunda yao.
And then finally we get to these verses
Na mwisho tunakwenda katika hii mstari ambapo Yesu anasema
where Jesus says, and I believe he's implying, he's talking about Judgment Day.
na naamini anaongelea kuhusu siku ya hukumu.
He says, not everybody who says, oh, Lord, Lord, is going to be allowed into heaven.
Anasema sio yeyote anayesema Bwana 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 ataingia katika ufalme wa Mungu.
It's not how you behave. It's not just, the words that you speak.
Sio vile ulivyo au yale maneno ambayo unaweza kuyasema,
But it is our inner life that matters.
lakini ni maisha yetu yale ya ndani, yale ndio
The thoughts that I have, the thoughts that I have, the desires that I have,
sorry. Mawazo nilionayo, tamaa nilionayo,
am I loving the ways of God
na vile ninavyopenda njia za Bwana,
and hating the ways of wickedness?
na nachukia njia za mbaya.
There's many Christians, but they also love the ways of wickedness.
Kuna Wakristo wengi wanapenda yale maisha mabaya.
And he says some people, they have cast out devils,
Anasema watu wengine watatoa mapepo,
they have prophesied,
watatabiri,
they have done many wonderful Christian things.
na wamefanya mambo mengi mazuri ya Kikristo.
And on Judgment Day, they're going to say, oh, Lord, Lord.
Na siku ya hukumu watasema, "Ee Bwana, ee Bwana."
And he says to them, for some, many of them, he says, I'm going to say, I don't have a relationship with you. I don't know you.
Na kwa wengi wao watasema, sina mahusiano yoyote na wewe na wala sikujui.
My pastor one time said that, there's an implication in these verses. I am not the father of the works that you are doing.
Anasema, sorry, the father.
But yeah, Jesus is basically saying, I am not authoring, I did not conceive these works through you.
Yesu anasema kwamba sikuyatoa haya maneno kwa ajili yenu.
So Jesus is giving us a warning there.
Anatupa onyo pale.
And then we come to the verses that we read.
Na pia tunakuja katika ile mistari tuliyoisoma.
Now, I realize what I have just done,
Na nimeelewa kile ambacho nimeshakifanya.
covering real quickly Matthew 5, 6, and 7.
Kumaliza Mathayo 5, 6 na 7.
It's not real helpful to you. I'm just giving you a very quick, broad overview.
Ninakupa tu yale mafundisho ya haraka haraka ya juu.
These are the things that Jesus is teaching the multitude of people.
Yalikuwa ni yale mambo ambayo Yesu alikuwa anawafundisha wale watu.
But, we want to focus on these verses that we began with.
Lakini tunahitaji kuangalia katika ile mistari ambayo tulikuwa tumeanza nayo.
After he talks about all these things,
Baada ya kuongelea mambo yote yale,
he says, whoever hears
anasema yeyote ambaye atasikia
these teachings of mine.
mafundisho yangu.
And he doesn't mean just to hear them with our ears.
Na
Oh, I heard Jesus say this.
maanishi kwamba kusikia tu kwamba nimesikia Yesu anasema hivi.
But it is clear that he means to hear that, receive it, and to live our lives by it.
Anamaanisha kwamba kuisikia, kulipokea yale mafundisho na pia kuyaishi.
In this instance, and many instances in Scripture, to hear means to do, to practice, to live.
Katika hili anasema kusikia ni kufanya pia, na kuyaishi.
You could memorize Matthew 5, 6, and 7. You could memorize the Sermon on the Mount,
Unaweza ukakumbuka katika Mathayo 5, 6 pamoja na 7.
but it may have no impact on your life
Na yanaweza asiwe na mabadiliko yoyote katika maisha yako.
unless we allow the Holy Spirit,
But
unless
Umruhusu Roho Mtakatifu.
okay. Mpaka umruhusu Roho Mtakatifu
to Quicken it to our lives
Kuyaleta yale mambo katika maisha yetu.
so that when we make decisions,
Na pale ambapo tunafanya yale maamuzi, pale ambapo tunawafanya watu wengine, maisha ya familia zetu,
how we treat others, our family life, these things that make up our life,
na yale mambo yote ambayo yanafanya maisha yetu,
are we living them according to these truths in the Sermon on the Mount?
Tunayaishi yale kutokana na vile tulivyojifunza hapa.
Jesus says if we do what he says,
Yesu anasema kama tutafanya kile ambacho anakisema,
we are like a wise person
tutakuwa ni watu wenye hekima,
that builds a house,
ambao tunajenga nyumba zetu,
but they're building the house on the foundation of the rock.
ambao tunajenga nyumba zetu katika msingi wa mwamba.
The rock is Jesus Christ.
Mwamba ni Yesu Kristo.
But he says if people ignore, they will not do what he says,
Lakini anasema kama watu hawatafanya kile ambacho anakisema
they're a fool.
ni wapumbavu.
They're also building a house,
Na pia wanajenga nyumba zao,
but they're building it on sand.
lakini wanazijenga katika mchanga.
He's making a contrast. There are two opposite things here.
Kuna mambo mawili tofauti hapa.
Are you building on the rock,
Unajenga katika mwamba
or are you building on the sand?
au unajenga katika mchanga.
That's what Jesus, after these excellent teachings, that's where he brings it to. He says, where are you building your life?
Baada ya mafundisho yote hayo, ndio Yesu alileta ile kwamba ni wapi unajenga maisha yako wewe.
And there are many people, they call themselves Christians, they look like Christians,
Na kuna watu wengine wanajiita wao ni Wakristo na wanaonekana kama ni Wakristo,
but they're not actually building on the rock.
lakini hawajengi katika mwamba.
They're building, but they're building on the sand.
Wanajenga ndio, lakini wanajenga katika mchanga.
And while you're building and while the weather is sunny and nice, you'll never know the difference.
Na vile wanavyojenga na hali ya hewa inavyokuwa nzuri vile hauwezi kuona utofauti.
But basically, Jesus is saying in life, the storm will come.
Lakini Yesu anasema katika maisha machafuko lazima yaje.
A big storm.
Machafuko makubwa.
Not just a little bit of rain, but he's saying the rain is pounding down. The wind is blowing.
Anasema mvua itakapokuja, itakaposhuka na pia upepo utakapokuwa mkali,
There's a storm that comes in every one of our lives.
kuna machafuko ambayo yanakuja katika maisha ya kila mmoja wetu.
It is a storm that reveals how we have built our life.
Ni machafuko ambayo yanakuja ni kwa jinsi gani vile ambavyo tumeyajenga maisha yetu.
Now, when he talks about the wind and the rain and the storm, I think about the flood of Noah's time.
Na anapoongelea kuhusu upepo mkali, machafuko na mvua kubwa, ninafikiria kuhusu kipindi cha Nuhu.
And we can say, oh yes, the ark survived the flood, praise God.
Tunaweza tukasema ni kweli waliokoka katika yale mafuriko hayo. Bwana Yesu asifiwe.
It's true, it did.
Ni kweli waliokoka.
And we could say, well, it's because of the design of the ark and the materials that they used, all these natural things.
Tunaweza tukasema ni kwa sababu ya yale vile vitu ambavyo walivyovitumia katika kujenga.
Yes, there are those elements.
Ndiyo kuna hivyo vitu.
But I want to consider the spiritual reason why that ark was preserved.
Sorry.
I want to consider the spiritual reasons
Nataka kuangalia sababu za kiroho.
why the ark was preserved.
Ambapo mwamba ulikuwepo.
And we're not looking at how the ark was made, the wood, or anything like that.
Na tuangalie kwamba jinsi gani vilikuwa vilitengenezwa.
We need to look at the life of the one who built the ark.
Tunatakiwa tuangalie maisha ya yule ambaye alijenga katika mwamba.
Aliyejenga safina.
Hundreds and hundreds and hundreds of years later, Noah is called a preacher of righteousness.
Miaka ya mbele na mbele na mbele, Nuhu aliitwa mfundishaji wa uzima.
That is God's testimony of Noah.
Huo ni ushuhuda wa Bwana kwa Nuhu.
To me, this implies that he raised his family to fear God, most important.
Hii inaniambia kwamba alifanya familia yake kuishi kwa kumwogopa Mungu.
We know that Noah had the faith of God for the impossible.
Tunajua kwamba Nuhu alikuwa na imani na Mungu kwa vile vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani.
We could go on and on studying Noah's life.
Tunaweza tukaenda mbele na mbele kusoma mambo ya Nuhu.
We don't have that time.
Hatuna muda huo.
But this is what I'm saying.
Lakini hichi ni kitu ambacho nakwambia.
It is these spiritual qualities
Viwango vya kiroho, viwango vya kiroho.
Viwango vya kiroho
that preserved Noah and his family through this flood.
ndio ambavyo vilimtunza Nuhu na familia yake katika yale machafuko.
And so it's no mistake that this is there for us to learn from.
Na sio makosa kwamba hiki hapa kipo mbele, kipo kwa ajili ya sisi kujifunza.
So in Matthew, when Jesus says the storm is coming,
Katika Mathayo Yesu anaposema machafuko yanakuja,
let's consider and study
ndio tunatakiwa tuangalie na kusoma
the life of the one who went through the storm,
maisha ya yule ambaye alipitia katika machafuko haya.
so we understand how we can be preserved.
Hapo ndio tutaelewa na ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuishi.
Mawimbi, mawimbi, not machafuko, mawimbi. Mawimbi, not machafuko.
You know, in this world,
Unajua katika ulimwengu huu
there are some very, very, very intelligent people.
kuna watu wenye akili, kuna watu wenye akili sana.
They are smart. They are wise.
Yaani wana hekima, ni wako vizuri.
They're wise in science.
Wako vizuri katika science,
They're wise in physics.
wako vizuri katika fizikia,
They're wise in psychology.
wako vizuri katika saikolojia.
And they know things about the stars, and they understand, some about the outer space.
Wanajua vitu vingi kuhusu nyota na vitu vingi kuhusu huko angani.
And they know things in the ocean.
Na wanajua vitu vingi kuhusu baharini.
And they can figure out some mathematical equations.
Na pia wanaweza wakafanya mambo ya kihesabu.
For human beings, we can say they are the most intelligent that there are.
Kwa maisha ya kawaida tunaweza kusema hawa watu ni watu wenye akili katika dunia hii.
But if they do not have the wisdom that comes only from God,
Lakini kama hawana hekima ambayo inatoka kwa Mungu peke yake,
they're fools.
ni wapumbavu.
What a sad waste for someone to be that intellectually high, but to be actually a fool.
Ni uzuri kiasi gani yule mtu ambaye tunamuona kuwa ni wa juu sana lakini mpumbavu.
I thank God there are Christian scientists, there are Christian, in these fields that, they know the wisdom of God.
Ninachomshukuru Mungu kwamba kuna Wakristo wengi wapo katika maeneo haya.
And sometimes we think, well, it's just me. I'm little mentally. I'm little where I come from, the village. I'm small. I'll never be big.
Na kuna muda mwingine unaweza kusema kwamba mimi ni mdogo, nimetoka katika kijiji kidogo na siwezi kuwa mkubwa.
Siwezi kuwa mkubwa.
But God can give you His wisdom,
Lakini Mungu anaweza akakupa hekima yake
and it can cause you to excel past the wise in the world.
na akakufanya wewe uinuke uwe juu katika ulimwengu huu.
And I'm not even focusing on the material, like the blessings that that brings, but God can put you in the place He wants you to be.
Asiangalie katika vile vitu ambavyo watu wanaviangalia, lakini Yesu anaweza akakuweka katika zile baraka ambazo anazitaka yeye.
So that he can do what he wants in his kingdom.
Ili afanye kile ambacho anakitaka katika ulimwengu, katika ufalme wake.
He's not doing it all by himself. He's using people who will be used by him.
Afanyi ile vile vitu kwa yeye mwenyewe, lakini anawatumia watu kuvifanya vile.
Are you a kingdom builder
Wewe ni mjenga ufalme wa Yesu Kristo,
for the Lord Jesus Christ? Or are you just simply building your own kingdom?
au unaujenga ufalme wako wewe mwenyewe?
Yeah, are you building upon the rock?
Unajenga katika mwamba
Or are you building on the sand?
au unajenga katika mchanga?
He's looking for people,
Anaangalia wale anatafuta wale watu
and it doesn't matter if they come from a village,
na ajali kwamba wametoka katika vijiji,
if they have not had very much schooling, that doesn't matter.
kwamba hawakwenda katika shule, hiyo haijalishi.
But if they will build their life on the rock,
Lakini kama wakijenga maisha yao katika mwamba,
he's looking to use men and women and young people
anaangalia katika wanaume, wanawake na watoto wadogo.
to accomplish great things.
Sorry.
To accomplish great things.
Kukamilisha
Kukamilisha yale mambo makubwa.
There's a man, a pastor, and he in China, he has millions in his churches.
Kuna pasta mmoja huko China ana washirika wengi sana.
washirika
When he started preaching,
Na alipokuwa anaanza kufundisha
he was terrible.
alikuwa vibaya.
They said, please stop preaching.
Wakasema, samahani, naomba uache kufundisha.
That's not for you. You should, someone else.
Hiyo sio ya kwako kabisa, naomba tu uache.
God has raised him up
Lakini Mungu alimuinua yeye
and is using him.
na anamtumia.
We need to catch a vision
Tunahitaji kuwa na maono.
of how the Holy Spirit wants to use you.
Vile Roho Mtakatifu anavyotaka kukutumia.
But the vision is not enough.
Lakini maono hayatoshi.
There's a lot of people with visions,
Kuna watu wengi wana maono,
but they're building on the wrong foundation.
lakini wanajenga katika msingi usio sahihi.
You know, I would recommend, we don't have the time, but I would recommend you studying out Proverbs chapter 8.
Unajua hatuna muda sana, lakini nitakuomba ukasome katika Mithali 28.
8, 9.
chapter 8.
Okay.
Mithali 9, 8.
Mithali 8.
I'm a teacher, I give homework.
Mimi ni mwalimu, nakupa kazi ya nyumbani.
Your homework is to study Mithali 9.
Ukasome Mithali 8.
Not here, but yeah, you can write it in your notes.
Sio hapa, unaweza ukaiandika ukasoma kwa muda wako.
It's one of the best places in the Bible to talk about the wisdom of God.
Ni mistari mizuri sana katika Biblia ambayo inaweza kuongelea kuhusu hekima ya Mungu.
And the last third of that chapter, it says that wisdom was manifested in Jesus Christ. Jesus Christ is wisdom.
Anasema hekima ilijengwa na Yesu, na Yesu mwenyewe ndio hekima.
Okay, so, this is the only way that we're going to hit the mark that God has for us.
Na hii ni njia pekee ambayo tunaweza tukavifikia vile vitu ambavyo Mungu alivipanga kwa ajili yetu.
But we have to be tuned in to receive the wisdom from above.
Lakini tunatakiwa tujiweke sisi wenyewe, tujitune katika kupokea ile hekima kutoka juu.
When you read in Proverbs,
Unaposoma katika Mithali,
it says wisdom is crying out, hey, do you need wisdom? Come to me.
anasema hekima inaita kwamba hey, unahitaji hekima, njoo kwangu.
Njoo kwangu.
So my question is,
Lakini swali langu ni kwamba
if wisdom is just there yelling and saying, come, I'll give you wisdom,
kama hekima inaita, inasema, inapiga kelele, inasema njoo nitakupa hekima.
then how come there are so many fools in this world?
Na ni kwa sasa ni kwa vipi kuna wapumbavu wengi katika ulimwengu huu?
Because they're not tuned in to hear wisdom.
Ni kwa sababu hawajajiweka wao, hawajajiweka wao katika kupokea ile hekima.
If you have a radio
Na kama una redio
and you want to listen to a certain station, you move that dial just so it's perfect and you get good reception.
na unataka kusikiliza labda katika station fulani, unazungusha kile kitufe.
But if you or someone else moves that dial, instead of being clear, it'll be...
Lakini Sukuma vibaya, ukisukuma vibaya ukakiweka katika sehemu mbaya, yatakuwa ni mawimbi tu yanasikika.
And if you want to hear, you've got to tune back. You hear them speaking clearly.
Na kama ukitaka kusikia vizuri unatakiwa urudi nyuma kidogo, hapo ndo utasikia vizuri.
And it's the same in the Spirit.
Ni hivyo hivyo na Roho Mtakatifu.
You can talk about wisdom all we want, but if we're not tuned, we don't get it.
Unaweza kuongelea kuhusu hekima vile unavyotaka, lakini usipojiweka wewe katika kupokea hiyo hekima, hamna kitu.
The other day I was doing some work.
Siku iliyopita nilikuwa nafanya kazi moja.
I was chiseling some holes into some cement.
Nilikuwa